Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Asanteni, tunashukuru. Mungu awabariki sana kwa uvumilivu wenu, kwa michango yenu, kwa sadaka yenu. Tunashukuru sana, Mungu awabariki sana. Kwa kweli mmetutendea haki, tuna haki ya kujipiga kifua mbele mwaka jana na ya mwaka huu. Kwa kweli season 2 mmetisha sana, sisi mnatukuza. Kwa hiyo tumetoka kutambaa, sasa hivi tunaanza kutembea tetee. Tunajua mwakani itakuwa kubwa kuliko hii. Mungu awabariki sana. Na tunasema hivi, mwenye neema ni mwenye neema tu. Sema wanatufukuza mjini, lakini tunawashukuru mmetukaribisha tena mjini. Mungu awabariki sana.
Lakini nikwambie kitu, kipo kitu Mungu ameweka ndani yako cha thamani sana, cha thamani sana, ambacho wengi tumesahau kukiangalia. Na ninaposema kusudi, simaanishi tu kuja kusimama hapa mbele kuimba au kuhubiri. No. Kusudi ni kile kitu ambacho kinarahisisha maisha pia ya watu wengine. Inawezekana unaweza kushona, inawezekana unaweza kusuka. Hicho ndio kitu Mungu amekuumbia. Inawezekana wewe una lugha nzuri. Hiyo ndio kusudi Mungu amekupa, wengine wasaidike. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilikuongezea kipengele cha tatu nikakwambia, shetani akijua una kitu hataacha kukusumbua. Ndivyo ambavyo watu wengine wananitazama wananiambia, Rehema, wewe unaongea tu, haujui kuna moto mkali unawaka ndani yako. Najua. Na ndio maana Mungu amekuamini jioni ya leo, mwanamke wa Songwe, ya kwamba japokuwa unapitia mambo magumu, leo nakuletea neno la ushuhuda ya kwamba wacha wale wadhaifu waonekane wana nguvu jioni ya leo. Jioni ya leo Bwana anakwenda kuinua vilivyo vinyonge. Jioni ya leo Bwana anakwenda kuinua waliodharauliwa katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi watoto wako wanakusumbua, jioni ya leo tunamwambia Bwana, neema yako yatutosha. Haijalishi mtu anakuonaje, leo tunamwambia.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.